Refresh.
Yes, bana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kuna namna ambayo tulikuwa tunasubiria kwa hamu kubwa sana kuona hizi tuzo za TMA zimefikia hatua gani. Baada tumeshaona nominations tayari zishatoka na watu bado wanaendelea kupiga kura, lakini kwa ujumla wake pia napo tulikuwa tunatamani kujua au kuona ule muonekano wa hizi tuzo zinakuwaje, na finally kabisa bana, kuelekea kwenye kilele cha TMA Tanzania Music Awards ndo tunaona vitu vinaanza kunukia nukia, kwa sababu tarehe 19 ndo siku ambayo yenyewe ya utoaji wa tuzo. Na kikubwa kabisa jana bana ilifanyika press kuelekea kwenye kilele cha siku ya utoaji wa tuzo Tanzania. Hapa nazungumzia TMA Tanzania Music Awards, na kwa ukubwa kabisa press ile ilihudhuriwa na watu mashuhuri, watu maarufu, ikiwemo naibu waziri wa sanaa, utamaduni pamoja na michezo. Hapa namzungumzia ndugu Hamis Mwinjuma, almaarufu watu wanamfahamu kama Mwana FA, na kulikuwa kuna mengi sana yaliyoendelea. Na kikubwa bwana naibu waziri aliweza kutuonyesha muonekano kabisa mpya kabisa wa Tanzania Music Awards, jinsi the way unavyoonekana. Kwanza kabla hata tujaenda huko mbele, mimi nataka wewe uniambie hizi au muonekano wa hizi tuzo wewe unauonaje? Unataka kufanania kama mlima Kilimanjaro hivi, something like that. But anyways, tukaangalie.
Jamani, ndo kama hivi, pigeni makofi bana. Tunaomba makofi kwa kamati, imefanya kazi kubwa mpaka kufikia hapa. Wasanii wa kazi kubwa ambayo wanaifanya, hatuna namna bora ya kuwashukuru zaidi ya kuwaonyesha kwa dhati kwamba bana, hatuwezi kufikia kile ambacho mioyo yetu inamaanisha, lakini angalau kwa vitendo vidogo kama hiki cha kuwapa tuzo zenye hadhi ya sanaa mnayoifanya, tunaweza kuonyesha shukurani zetu. Kwa miaka kadhaa iliyopita, kwanza kwa miaka 7 tulikuwa hatuna tuzo, lakini miaka miwili baadaye tumekuwa na jitihada za kuwa na tuzo. Hatujafikia lile lengo hasa la tuzo ambazo tunataka ziwe. Na mimi kuwa kwenye nafasi niliyokuwa nayo, moja ya mambo ambayo yatanifanya nilale usingizi ni kuona kwamba tuna tuzo zenye hadhi ya mziki wa Bongo Flava kwa sasa. Tuna mziki mkubwa pengine kuliko yote katika ukanda wetu huu. Tuna wasanii wakubwa wenye mafanikio makubwa, na tunapaswa kuonyesha shukrani zetu kwa jinsi wanavyotusaidia kutunza utamaduni wetu, jinsi wanavyotusaidia kupaisha jina la nchi yetu, lakini kutuhifadhia sanaa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sisi wengine tulifanya sehemu yetu, lakini kwa namna ambavyo masuperstar wetu wa sasa wanavyofanya, unaona kabisa bana, kuna vitu tunatakiwa kujifunza, kuna vitu tunaviona. Kwa hivyo jambo ambalo mimi naweza kufanya kuwa kwenye nafasi hii ni kuhakikisha tunakuwa na tuzo ambazo zina hadhi ya mziki wanaofanya.
Yes, kubwa lingine ambalo watu wengi tulikuwa tunasubiria kwa hamu ni kujua ile lineup ya wasanii au watu mashuhuri ambao watakao perform usiku huo, na waliweza kutambulishwa pale nani na nani ambaye atakaye perform. Lakini pia napo kikubwa, sherehe yote haiendi bila kuwa na host. Host wanne walitambulishwa, nani na nani ambao watakaosherehesha. Tuko hapa na makamu mwenyekiti wa TMA Seven Mosha kutuambia kuhusiana na mchakato mzima kabisa wa wasanii watakao kuwepo, watakao perform, lakini pia napo watangazaji ambao watasherehesha siku hiyo.
Kwa Idris Sultan ndio atakuwa host wetu wa kwanza, then Aliye Mohamed, Ommy Dimpoz na Irene Kilenga. So hao ndio watakuwa host wetu wa usiku wa TMA. Sasa tunaingia kwenye wasanii ambao wataperform siku hiyo. And again, we've created fantastic.
Okay, hao ndio performers wetu wa usiku wa TMA. Kama mlivyoona ni wasanii total ya 13, tumechanganya from Bongo Flava, upande wa bendi, singeli vile vile na hip hop. Kwa hiyo ni jumla ya wasanii 13.
Yes, lineup ni nzuri sana ya kibabe and I am excited siku hiyo kuangalia, kushuhudia usiku wa tuzo. Lakini kikubwa unajua sherehe yote haiendi bila kuwapo na washereheshaji, lakini pia napo watumbuizaji. Hapa nazungumzia list ya wasanii. List ya wasanii ni wasanii 13 ambao watakaotumbuiza siku hiyo. Majina yao hapa kuna Bibi ya Zuchu, ndugu Alikiba, Nandy, Harmonize, Yami, Dulla Makabila, Christian Bella, Salha, Young Lunya, Mario, Mzee Yusuf pamoja na Abigail Chams. Na kwenye upande wa watangazaji bana, yuko Idris Sultan, yuko Bibi Alia, yuko Irene Kilenga pamoja na Ommy Dimpoz. Mimi nimependa the flavor ya watangazaji kwa ujumla wake. Unajua kuna namna ambayo nilikuwa naongea na producer wangu ananiambia unajua bana kuna namna ambayo host unatakiwa mtu ambaye anafurahisha, anachekesha, lakini usiboreke. Kuna mrembo au warembo wawili hapa, Irene pamoja na Alia, lakini pia napo kuna wachekeshaji hapa tunamuona Idris Sultani kwa ukubwa wake kabisa, lakini Ommy Dimpoz tunafahamu ni yule mtu ambaye anachekesha, anafurahisha. So I really hope that day itakuwa ni moja kati ya siku kubwa sana katika music industry kwa ujumla wake. We are very excited kuona huu mchakato wa utoaji tuzo siku hiyo itakuwaje. Yes, ni hayo tuko kwenye upande wa 255 na straight kabisa tunaelekea kwenye upande wa Connect. Mambele huko leo kuna nini?
Refresh.